Anaamua kufunga pingu za maisha na binti mrembo kabisa, mwanadada wa kweli, malkia wa nguvu siku ya leo. Ninaomba kuwaleta sasa wazazi kutoka upande wa bwana harusi studio, walete waheshimiwa hao. Asante kwa kina mama. Twende. Twende. Makofi na vigelegele. Twende. Huyo ni mzee Lufweza huyo. Asante. Asante sana. Wazazi wakiwa wamependeza kweli kweli. Kabisa usiku mwanana leo. Hongereni sana wazazi. Kupoteza muda studio yangu sikivu kabisa siku ya leo, siku ya furaha kabisa. Naomba kuwaleta ndugu kutoka upande wa bi harusi. Wapi pale? Wewe. Hao ni wazazi kutoka upande wa bi harusi. Jamani, vigelegele kwao. Safi kabisa. Pale. Tukakae sasa kwenye nafasi zetu. Asante, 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 asante sana. Jamani, makofi na vigelegele kwa wazazi wa pande zote mbili. Hebu jamani, mnaonaje? Wamependeza hawajapendeza wazazi hawa? Ninaomba sasa kwa heshima kubwa sana kuwaleta kwenu mheshimiwa sana, sio mwingine bali ni Elia William Lufweza pamoja na mwenzi wake kipenzi wa maisha yake yote. Studio.
Mm-hmm. Many beats on the beat. I know this might sound crazy to question how much you care about me or how much you love me. In my darkest hours,
Chomoa kaubavu kidogo, ndo mama huyo hapo sasa. Tunaomba tushirikiane sasa kuchukua mkasi huo. Naomba mpokee besti, mpokee mkasi, mpokee huo hilo. Okay, asante. Naomba wengine wote sasa tukae ili tuweze kuona tukio vizuri. Hongereni kwanza kwa kusimama tena, nawapongeza sana mliosimama kwa muda mrefu. Hongereni sana. Tutasogea kidogo kwenye utepe wetu kwa jina la Baba na la Mwana. Mtainua juu kabisa, juu kabisa, watu wote waone kwamba sisi ni wamoja. Mtashusha, mtakata katika Utatu Mtakatifu kwa jina la Baba, mtasogeza kidogo, na Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele. Asante. Tutaelekeza jinsi gani ya kufanya, lakini kwa sababu nyinyi ni wazoefu na mna style mbalimbali, mmetoka mjini, mtafanya kwa style mnaona inafaa. Asante sana. Safi kabisa. Naomba msogee hapa kidogo sasa, sehemu ya wazi sasa inafaa kwa siku ya leo. Karibuni sana. Karibuni sana, muendelee na zoezi hilo. Karibuni sana studio. Nyimbo ipande pale. Karibu.
Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you.
Makofi na vigelegele kwa tukio hili. Ulakose chane mugole wanje na vitu kama hivyo vinaendelea. Safi kabisa. Anasema na mimi nakujibu bana, yani je, I love you, yani ghafla. Jamani, makofi na vigelegele kwa tukio hili. Yani ndagukunda chane, wewe ni mubashara wanje na vitu kama hivyo. Safi kabisa. Hongereni sasa, naomba mnaweza mkarudi kwenye eneo hili na wapambe na nyie mchukue keki.
Hivyo hivyo. Safi sana. Safi sana. Na nyinyi msogee hapa sehemu ya wazi. Leo kila kitu ni transparent leo, hakuna mambo ya janja janja. Na nyinyi kwa uzoefu wenu mnaweza mkatumia tukio hilo. Okay. Na nyinyi mnaweza mkarishana kwa heshima kubwa na upendo mkubwa sana. Asante sana mama. Asante pale. Makofi na vigelegele kwao. Keki hizi sasa zinaenda kwa wazazi wa pande mbili. Alafu nyingine iliyobaki sasa ile itagawanywa kwa wote viongozi wetu wa kamati kulingana na utaratibu. Tunaendelea kufanya hivyo kwa heshima. Sasa naomba kwa heshima kubwa sasa bi harusi pamoja na bwana harusi, bwana harusi pamoja na bi harusi, mchukue keki hiyo hapo sasa, mtaelekea kule upande wa wazazi wa bwana harusi. Chukueni keki hiyo kwa kujidai kabisa, mtapeleka keki hiyo. Asante. Asante. Safi kabisa. Safi kabisa. Wazazi wakiwa na furaha sasa kwenda kupokea binti kabisa. Safi kabisa. Makofi na vigelegele pale. Asante sana. Okay, asante sana. Okay, sasa ninaomba kwa heshima kubwa sana mtagonga cheers nyie wawili kwanza, maharusi wetu mtasogea mbele kidogo. Alafu mtagonga cheers, alafu baadaye mtanyoshana kwa style naona inafaa. Karibuni maharusi wetu. Karibuni sana, msogee mbele hivyo hivyo. Safi kabisa. Mtageukiana lakini kwa style naona inafaa. Mtanyoshana champagne hiyo kama marafiki kabisa wa dhati. Karibuni kwa tukio hilo. Makofi na vigelegele kwa tukio hilo. Sasa tuendelea kunyweshana kwa style mnaona inafaa katika usiku wa leo, usiku wa baraka kabisa tele. Kwa upendo mkubwa kweli kweli. Naona na bi harusi naye anamnywesha kipenzi cha moyo wake kabisa siku ya leo. Hongereni sana sana sana, Mungu awabariki sana. Mnaweza mkarudi kwenye eneo lenu. Safi kabisa, hongereni sana. Naomba na nyinyi wapambe msogee pale mbele tuweze na nyinyi kuendelea kuona tukio la upendo pia wa dhati ambao ni upendo wa agape kabisa siku ya leo. Safi kabisa pale, makofi na vigelegele. Asante kwa wale waliopiga vigelegele, una maisha marefu sana. Hongera sana. Wenyewe pia wananyweshana pale. Asante sana. Mara baada ya hapo sasa, naomba tunakwenda moja kwa moja kwenye tukio hili la kugonga cheers.
Peke yako ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu, mwanzo mwisho ni wewe.
Ziko sifa nyingi ambazo naweza nikakupatia zinazohusiana na huyu bwana harusi wa leo, mtazamaji wa Wajina TV. Kwanza bwana harusi wa leo ni mrefu na ukiangalia bibi harusi pia yuko vizuri. Wanaonekana kabisa wakiwa wametaradadi namna hiyo. Wanaendelea kugonga cheers wakiwa mubashara kabisa. Jina langu mimi naitwa Wajina na Wajina Video Production ndio ambayo ipo hapa ili kuhakikisha kwamba wewe unataradadi vizuri. Tunataka kusikia maoni ya baadhi ya watu ambao wameweza kutokea hapa. Mambo kama kaa.
Safi, uko poa? Kama kawa.
Kwanza niambie, sherehe unaionaje?
Sherehe iko safi, sio mbaya.
Aha. Hebu niambie, wewe ni mgeni mwalikwa au
Mimi ni mgeni mwalikwa.
una neno gani la kuambia maharusi wa leo?
Neno la kuambia, naweza nikawaambia kwamba waishi vizuri, wasisikize ya watu, maana maisha ni safari ndefu.
Haina noma. Basi burudani zinaendelea ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Mimi nitakutafutia baadhi ya watu ambao wameweza kutaradadi. Hapa tunaye mzee Gwangereza. Shikamoo.
Hello?
Shikamoo.
Ah, how are you today?
Nataka uambie maneno kama matatu tu maharusi wa leo.
Ndio. Ah, maharusi wanapendeza. Mungu awalinde katika maisha yao yote. Naona Elia na mimi ni Elia kwa ajili ya moyo wangu.
Ajifunze nini kupitia maisha ya Gwangereza?
Utulivu, nidhamu na uaminifu.
Mambo vipi? Mambo vipi?
Hongera sana.
Asante sana.
Una kitu gani cha kuzungumza siku ya leo?
Na?
Una kitu gani cha kuzungumza siku ya leo?
Hapana, ni furaha tu. Rafiki yangu amefunga ndoa.
Labda tusikilize maneno kutoka kwa bwana harusi. Bwana harusi, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Nataka kusikia maneno matatu au manne muhimu ambayo umepanga kuyazungumza siku ya leo.
Furaha tu ndio imetawala. Furaha tu ndio imetawala. Ni furaha tu.
Elia, unamwambia nini mke wako?
Nampenda sana, nampenda sana.
Basi hizo ni hisia za moja kwa moja ambazo ameweza kuzungumza Elia. Boss, mambo?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Kwanza wewe ni kiongozi na ni mwenyekiti msaidizi. Tuambie leo unajisikiaje?
Yaani leo nina furaha sana sana sana.
Asante sana. Basi tunaweza tukampata Bleta mmoja ambaye ametaradadi kuliko wote. Mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Umependeza sana.
Asante.
Kwanza niambie, una neno gani la kuambia maharusi wa leo?
Mimi nachoambia wapendane. Wapendane.
Wewe umeshaolewa?
Bado sijaolewa.
Hongera sana. Wewe ni mzuri sana na umependeza, na mimi nakuombea utapata mume bora. Mwezi mmoja tu Wajina TV na kutabiria kupata mume.
Wow, asante.
Wewe, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Na vibe la
Mwambie neno moja Mainess.
Nani?
Mwambie Mainess neno moja.
Amependeza sana.